Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sijapoa.
Poa sana, umepoa sana bwana.
Sijapoa.
Ah bwana.
Amini, yani tuko uwanjani, tuko live hapo baadaye.
Bwana ni siku ya baka leo, ibidi uchangamke.
Najua ni siku ya banka, lakini kutokana na mazingira, kutokana na game kwanza ni ngumu. Game ni ngumu sana.
Kwa nini una hofu?
Amna, sina hofu, ila ukweli unaonekana, maana tunacheza timu kubwa, timu bora Afrika, Al Ahly. Kwa hiyo lazima tumuheshimu mpinzani ili tuweze kupata matokeo.
Lakini wananchi wako wenzako nimejaribu kuongea nao wanakuambia kwamba hakuna cha kumheshimu National Al Ahly wala nini. Kuanzia goli 3 ushindi. Wewe matumaini yako yapi yani?
Hapana, mimi naona ushindi upo, lakini goli tatu ni nyingi. Timu inayocheza nayo ni timu klabu kubwa.
Klabu kubwa.
Misri yote wanaiogopa hadi Afrika. Ndio.
Bwana kushukuru sana. Bwana pembeni yangu pia kuna mwananchi mwingine, yeye kala kibarakashe cha njano, kala uzi wake wa njano, kala na msuli wa njano, kala na ebwebo za njano. Bwana atatuambia nini matarajio yake. Mwananchi, mambo vipi?
Ah, safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Lakini wananchi mbona mmepoa poa sana au mna hofu nini?
Ah, hivi ndivyo tulivyo. Hata tulipokuwa tumemfunga mtani wetu goli 5, tuliingia kama tumepoa kama unavyotuona leo. Kwa hiyo hata huyo Al Ahly naye ajipange. Ila sisi leo tunachokihitaji ni pointi 3. Na kama tunahitaji pointi 3, chochote kinaweza katokea. Akiingia kwenye mfumo tunaweza tukampiga, tukampa mzigo kama tunampa rafiki yake ambaye toka naye sare, alafu akamtoe kwa kanuni.
Bwana, kumbe ni rafiki yake na Al Ahly ni nani huyo? Rafiki yake na Al Ahly ni nani?
Rafiki yake na Lande.
Na National Al Ahly ni nani?
Lande upande wa pili.
Upande wa pili wapi hao?
Makolo.
Makolo ndo akina nani?
Makolo hao kina Simba hawa.
Ah, akina Simba kumbe ndo Makolo.
Simba ndo Makolo eh. Yaani ukisikia tu Makolo, Makolo hiyo tunazungumzia Simba.
Ah, okay. Bwana goli ngapi leo?
Ah, sisi magoli yoyote yatakayopatikana.
Cha msingi point 3.
Sio nataka point 3. Ndio maana point nimeshakwambia tunataka 3.
Bwana vipi?
Ila kwenye magoli naweza nikasema moja au mawili, kumbe leo huyu naye atakapigwa 5, 6, 7, chochote kikatokea.
Nikushukuru sana.
Asante.
Bwana mwananchi karibu bwana. Tuzungumze bwana, tuzungumze. Bwana vipi leo?
Leo tuko shwari. Kwa sababu tuko shwari kwa sababu hatuna pressure, japo tumetoka kupoteza, hatuna pressure. Pressure yetu imepungua. Si muhimu wetu Al Ahly ni timu kubwa, tunaiheshimu, tunaheshimu sana.
Lakini mmepoa sana bwana.
Wala usihofu. Upoaji wetu ndio kawaida yetu. Na upoaji kwa sababu tumetoka kupoteza, lazima tupoe kidogo, lakini tuko shwari. Muhimu leo tuko nyumbani, tunachuma alama 3.
Bwana kushukuru sana. Bwana mwananchi bwana, naona unacheza nini? Vipi?
Baba furaha hiyo.
Furaha eh?
Furaha hiyo baba, ushindi leo. Ushindi leo lazima.
Lazima.
Lazima ushindi leo. Baba leo lazima tutoke pointi 3 hapa. Hapa Mwarabu achomoki.
Achomoki.
Hapa achomoki Mwarabu.
Goli ngapi leo?
Leo tunapiga sana goli sana, tunapiga sana. Yaani wale goli 4.
Hauna hofu?
Hatuna ovyo wote, tumeitika wengi bwana. Msuli kama kawaida tumevalia msuli.
Naona msuli umependeza kabisa.
Yaani baba hapa huo msuli umefungwa na kamba kabisa.
Ah, hebu waoneshe bwana, waoneshe bwana. Bwana Hamna kusuka.
Yaani hii hata ukiruka hivi baba umetulia. Haya tunajua hatujavaa kitu.
Hujavaa kitu?
Labda kitu ndani huko.
Bwana.
Bwana leo tunataka leo Mwarabu achomoki.
Bwana unaambia nini wananchi wenzako leo kuelekea mechi ya leo?
Leo naambia wananchi wenzangu wakae mkao wa kufuraha. Leo tayari tunaazimisha leo Tanzania. Yaani ndio timu ya kwanza leo, yaani kwa kupiga goli nyingi hapa nyumbani ni Yanga leo.
Al Ahly. Bwana wewe.
Yaani leo nyumbani ila wenzetu tuko bwana tunaombea. Unajua kila mmoja bwana analilia kwake. Wao wenyewe nao wanataka ushindi kutoka na pointi 3 na siku na sisi tunachilia pointi 3. Hatuwatakii mbaya. Na sisi tunatakia kila laheri na wao wapate matokeo.
Bwana wewe ni mwananchi wa kwanza kuona unawatakia kila laheri ndugu zako Simba Sports Club. Kwa nini unawatakia kila laheri?
Bwana wale bwana ni ndugu zetu, sisi wote ni Watanzania. Ni binadamu bwana wanapokuja. Ndio sawa, wengine upinzani unakuwepo. Hata wenyewe sisi hata mechi iliyopita tulikuwa nao ndani kuja kutusupport, walitutakia mema. Hawakuwa na kinyongo. Lakini hata sisi leo sasa sisi tuko nyumbani, wale wenzetu wako ugenini. Na sisi tunatakia kila laheri wapate ushindi.
Bwana nikushukuru sana.
Bwana tunashukuru sana, hongera sana. Kwa jina bwana Yohana hapa, mzee wa Yanga.
Kila laheri.
Lumumba bwana anapatikanika.
Lumumba.
Lumumba.
Tawi jipya au tawi la zamani?
Yaani la tawi la zamani. Ukisikia kwanza wale wakali VIPB ndio mimi bwana, tupo pamoja wote, kuna group letu tuko nalo. Wakali VIPB tuko pale VIPB. Tunafahamika vizuri sana yani.
Bwana nikushukuru sana.
Bwana pamoja sana hapo hapo.
Kila laheri. Bwana pembeni yako pia niko na mwananchi mwingine hapa naona anacheza.
Tabulele. Tabulele.
Bwana mambo vipi?
Kama kawaida.
Nini maana ya tabulele kwanza?
Tabulele bwana, hii ni vibe.
Imekuja kama vibe.
Acha, naona na vibe kweli.
Kama kawaida, kama unavyoona. Si unaona wananchi hatuna baya.
Lakini wewe mwananchi huna msuli, huna jezi, watu wajua kama wewe mwananchi.
Watu unajua swala la msuli, unajua kutokana na mtu mwenyewe ulivyojijengea. Unajua yale mambo ya tamaduni. Kwa hiyo watu wengine sio tamaduni zetu. Lakini leo kuja kuisupport Dar es Salaam Young Africa. Kutoka mbali blaza.
Wapi?
Hii ngoma kutoka Mafinga.
Mafinga?
Mafinga.
Bwana kuna baridi huko?
Kutoka Mafinga jana, nimeingia leo na nimekuja kuona wananchi. Na ndugu zangu hapa.
Okay, mwananchi mwingine hapa. Mambo vipi?
Poa, unakuaje?
Bwana uko vizuri?
Sana.
Jina lako?
Jina langu naitwa Hakim Ismail Mohamed.
Bwana naomba umetoka Mafinga?
Mafinga.
Bwana ni mbali sana unajua.
Mbali.
Kilomita 400 na. Bwana umekuja kuisupport Young Africans.
Nimekuja kuisupport Young Africans.
Bwana matumaini yako kwa Young Africans vipi leo?
Matumaini yangu ni makubwa sana. Na imani kwamba Mwarabu leo atakufa hapa.
Mwarabu atakaa ngapi hapa?
Hapa Mwarabu yani amekoswa tatu.
3.
Yani hapo ndo amekoswa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.